Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Neema, na tuko kwenye sehemu nzuri kabisa. Tumeanza kuweka misingi ile mizuri, uchambuzi tunaona mdogo mdogo, kuleta ufahamu ambao utaeleweka. Kumbuka kipindi kilichopita nilisema kama haufahamu haki ni nini, na haki katika mtazamo wa kile ambacho Mungu anaita haki, wewe hustahili kuwa Mkristo, unatakiwa uokoke tena. Na leo nataka tuendelee, tupige hatua na yako mambo kadha kadha tutaangalia, lakini nikumbushe tu pia mafundisho yanapatikana kwa njia ya video katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia ukitaka kupata kwa njia ya sauti tunapatikana katika Telegram, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaungwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba ni mwanafunzi wa Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu yote. Nasema asante sana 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 sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sababu hiyo unasababisha maisha ya watu wengine kubadilika. Kila mara huwa anasema kwamba unaweza usijue sana kazi kubwa uliyoifanya, lakini nakuhakikishia siku ile utakaposimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo utashangaa utakapoonyeshwa mamia ya nafsi za watu ambao waliokoka kwa sababu wewe ulikuwa mtii kwa kile ambacho Mungu amesema na ukadhihirisha upendo wako kwa kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo ninakupa hongera sana sana. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, mafundisho ambayo ni tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Inawezekana umekuwa ukizoea kusikiliza mafundisho ambayo yanashughulika na mafundisho ya Musa, Torati ya Musa, na ambayo anashughulika na mtu aliyeko ndani ya Adamu, lakini hapa tunamfundisha mtu ambaye yuko ndani ya Kristo ili aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hivyo karibu sana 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 sana. Baada ya kusema hayo basi, twende moja kwa moja kwenye Yohana 1:17. Yohana 1:17, nisome kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Anasema namna hii. Anasema kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa, ama Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Imekuja kupitia Yesu Kristo. Sasa nilianza kukupa tofauti kidogo jana, nikakwambia kwamba Torati au sheria inashughulika na mtu aliyoko ndani ya Adamu, ama mtu ambaye bado ameunganika na Adamu, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Na nikakwambia neema inashughulika na mtu aliyoko ndani ya Kristo, inashughulika na mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Niongezee tena kitu kifupi kidogo, alafu baadaye nitaanza kuchambua kwanza Torati, ama nitakuletea tofauti sasa kwamba kigezo, nitajuaje kama mimi niko chini ya sheria, Torati ya Musa, ama niko chini ya neema? Kimsingi ulitakiwa ujue kwa kuwa umezaliwa mara ya pili wewe uko chini ya neema, na kwa kuwa hujazaliwa mara ya pili ama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko chini ya Torati ama sheria. Lakini kwa bahati mbaya asilimia 99.99 ya Wakristo ambao wamezaliwa mara ya pili, ambao wanatakiwa kuwa chini ya neema, bado wako chini ya sheria. Na kwa maana hilo tutaliangalia sasa tuweze kujua. Lakini kabla ya kuanza kuliangalia hilo, niseme kitu hichi kwamba Torati au sheria inasababisha mimi nikubalike mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho ninakifanya. Torati au sheria inasababisha mimi nikubalike mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho ninakifanya. Neema inasababisha mimi nikubalike mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya ama Kristo alikifanya.
Kwa hiyo Torati inasema kwamba ili mimi nikubalike mbele za Mungu lazima nifanye 1 2 3 4. Neema inasema kwamba ili mimi nikubalike mbele za Mungu lazima nikubaliane na kile ambacho Kristo alikifanya. Kwa lugha nyingine nikisema kukubaliana nitakuwa nachemsha kidogo, lakini kwamba neema inasema kwamba mimi nimekwisha kubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa hiyo moja, Torati ni kwamba ili nikubalike mbele za Mungu lazima nitunze hichi, nishike hichi, nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye kile, nifanye kile, nifanye kile. Neema inasema kwamba wewe umekwisha kubalika mbele za Mungu, tayari unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya. Kwa lugha nyingine, Torati inasema natakiwa kutumia juhudi zangu binafsi ili nikubalike mbele za Mungu. Neema inasema kwamba wewe tayari umekwisha kubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa sijui wewe unataka kuwa kambi ipi rafiki? Kwenye kambi ya wewe kujitahidi ili ukubalike mbele za Mungu kutumia juhudi binafsi, ama kwenye kambi ya kwamba unajua nini, mimi tayari nimeshakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya. Na ndio hiyo inakuwa injili ya nini? Ya neema. Tuko sawa? Sasa angalia Waefeso 2:8. Ina summarize, inaweka jumuisho vizuri kabisa. Waefeso 2:8 hadi 9. Waefeso 2:8 hadi 9 anasema hivi: kwa maana ama kwa sababu mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ila ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Biblia ya Habari Njema napenda alivyoweka, anasema hivi: maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Anasema sisi ni viumbe sorry, nimeruka kwenye samahani kidogo. Mstari wa 8 na wa 9. Nimeruka vitu. Okay, sikia, tarudia tena. Anasema hivi: maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Anasema wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema wokovu sio matokeo ya matendo yako wewe mwenyewe. Wokovu ni matokeo ya nini? Wokovu ni matokeo ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Wokovu sio matokeo ya wewe ambacho unakifanya. Wokovu ni matokeo ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Okay, nitarudia kusoma tena tuweze kuelewana. Anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa ama mmeokolewa kwa njia ya imani. Jambo hili lipi? La kuokolewa, la kupitia neema, la kupitia imani, si matokeo ya juhudi zenu, sio matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Mungu ameamua kukupa zawadi. Wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa Torati inakushurutisha, inakuchagiza wewe. Yani Torati inakuambia hivi kwamba mimi na wewe tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yetu. Neema inatuambia kwamba wewe, mimi na wewe tayari tumekwisha kukubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo alikitenda pale msalabani. Kwa tunakubalika mbele za Mungu kwa matendo ya Kristo. Hiyo ni neema. Torati tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yetu. Sasa anasema lakini ikija kwenye swala la wokovu, wokovu haupatikani kwa matendo yetu. Wokovu unapatikana kwa kile ambacho Yesu Kristo alikitenda, na hiyo inaitwa neema. Ndio anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na kama unakumbuka wakati naanza kufundisha nilisema kwamba hii neema ya Mungu, wokovu uko ndani ya neema ya Mungu. Lakini kwenye hii neema ya Mungu tukiangalia kama store, hatuwezi kuifikia mpaka kwa njia ya imani. Na hii imani hatuwezi kuipata mpaka tumekubaliana na kumwamini nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo Torati inasema kwamba ili mimi na wewe tukubalike mbele za Mungu, matendo yetu ni muhimu. Neema inasema kwamba mimi na wewe tayari tumekwisha kukubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Sasa kama nimeokolewa kwa neema, ni dhahiri basi natakiwa niendelee kuishi maisha yangu chini ya neema. Kwa nini? Kwa sababu sheria, matendo ya sheria ama Torati ama amri 10 hazikuweza kunipa wokovu.
Nikuulize wewe ndugu unanisikiliza, ulishika amri ya ngapi ili kuokoka ama kuzaliwa mara ya pili? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne? Na kama kushika sheria, kushika torati, kushika amri 10 ilikuwa inaweza kunipatia wokovu, kwa nini Mungu alipata tabu ya kumtuma mwana wake wa pekee akamtoa afe msalabani? Kwa nini tusingebakiaga na hizo hizo amri 10? Kwa nini baada ya Mungu kutoa amri 10 baadaye ikabidi aje amtume mwana wake wa pekee? Kumbuka tumeangalia Yohana 1:17, torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Alafu anasema neema na kweli imekuja kwa Yesu Kristo. Kwa kama torati, sheria, amri 10 ilikuwa inatosha kumfanya mwanadamu asiwe na kasoro mbele za Mungu, mwanadamu asiwe na mawaa, mwanadamu hawe ni mwenye haki mbele za Mungu, kwa nini Mungu apate tabu ya kumtoa mwana wake wa pekee aje afe msalabani? Na sijui kwa nini Wakristo tunashindwa kujiuliza hili. Watu wengine mna PhD, mna masters, mna degree, sijui ndio inaitwa shahada ya kwanza, sijui shahada na sijui uzambivu na uzamivu. Alafu bado kuna tunashindwa kutumia akili tu kidogo. We doctor wa theology. Really? Can't you use your brain? Yaani wewe umekwenda shule, unafahamu kabisa, umefundishwa kwenye chuo cha theolojia, umeelezwa kabisa wokovu ni matokeo ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ni matokeo ya neema ya Mungu. Alafu unashindwa kufundisha watu wako. Alafu kweli na wewe unajiita ni mtumishi wa Mungu. Really? Kwamba unawekea watu kongwa shingoni, unawekea watu mzigo. Ndio maana Petro na Paulo walizungumza kwa uchungu mkubwa sana. Wewe mwenyewe huwezi kuyatunza hayo. Sasa anasema kwa hiyo wokovu sio matokeo ya matendo yetu. Wokovu ni matokeo ya matendo ya Kristo. Wokovu ni matokeo ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Na hiyo inaitwa neema. Sasa baada ya kusema hayo, swali linakuja la msingi. Mimi nitajuaje sasa kama mimi niko chini ya neema ama niko chini ya sheria? Haya, turudi tena Waefeso 1, si Waefeso, Yohana 1:10. Unajua rafiki nisamee, unajua ninavyozungumza hii kitu, unajua hamna, ngoja niseme kitu hichi. Hamna kitu kinaumiza kama ukiwa unajua gharama ambayo Mungu alilipa ili neema itufikie sisi wanadamu. Gharama ambayo Mungu alipitia kwa kumtoa mwana wake wa pekee afe kwa ajili yetu. Alafu na watu wamesoma, wamejifunza na wanaujua huu ukweli. Nitakwambia kitu kimoja, hakuna mchungaji hata mmoja ama mtumishi hata mmoja ambaye amekwenda kwenye chuo cha Biblia ambaye hajafundishwa kwamba wokovu tunaupata kwa neema. Hakuna, hakuna hata mmoja, hakuna. Lakini kinachoniumiza, hawaji kufundisha watu wao kweli. Wanasema tukiwafundisha hivyo wataenda kwenye dhambi. Yaani wewe unajidai unajua kuliko Mungu. Je, kinachokusababisha usifundishe watu huu ukweli ni nini? Ni kwa sababu unaogopa wataenda kwenye dhambi, ama unaogopa kwamba utakosa kitu cha kuwatishia na kuwadhibiti? Unapoacha kuwafundisha watu ukweli kwamba kwa kuwa umeokolewa kwa neema, unatakiwa uendelee kuishi maisha yako chini ya neema, kwa sababu neema sio tu kwamba itakufundisha kukataa mabaya, lakini pia itakuwezesha namna ya kukataa mabaya. Kinachokufanya wewe usiwafundishe watu hivyo ni nini? Alafu na wewe wakiitwa watumishi wa Mungu na wewe unatoka. Unadhania mtumishi wa Mungu ni kuvaa mavazi? Unajua tunatesana sana yani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na nyinyi watumishi mnisikilize. Mngekuwa mnafanya kazi yenu vizuri, wala Huruma Gadi asingekuja. Mimi nilikuwa cha pombe tu nakufa baa. Mngefanya kazi yenu vizuri, mkawafundisha hicho ambacho mmefundishwa chuoni. Na kama wewe unanisikiza, kamuulize mchungaji wako kama hajui hichi kitu. Na umuulize kwa nini afundishi. Ila atakufukuza kanisani usiende kufanya hivyo. Endelee. Okay. Anasema torati au sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Sasa ina maana kama mimi ni mfuasi wa Musa, ama kama mimi naishi chini ya torati kwa kufuata torati au sheria, nitakuwa ni mwanafunzi wa Musa. Na kama mimi ninaishi maisha yangu kwa kufuata neema, kukaa chini ya neema, nitakuwa ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo mwanafunzi wa Musa anaendesha maisha yake, anaishi maisha yake kwa kutegemea torati, sheria, amri 10. Na mwanafunzi wa Kristo anaishi maisha yake kwa kutegemea neema na kweli.
Kwa lugha nyingine, mwanafunzi wa Musa anajifunza Torati, sheria, amri 10. Mwanafunzi wa Yesu Kristo anajifunza neema na kweli. Sasa nikuulize swali wewe ambaye unanisikiliza. Wewe ni mwanafunzi wa nani? Ni mwanafunzi wa Musa au ni mwanafunzi wa Kristo? Na nimelisikia jibu lako, unasema wewe ni mwanafunzi wa Kristo kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, kwa sababu umezaliwa. Okay, je, hilo ni kweli? Sasa nitajuaje kama mimi kweli maisha yangu ya kila siku mimi ninaenenda kama mwanafunzi wa Kristo na wala sio mwanafunzi wa Musa? Natumia kigezo gani? Kipimo gani ambacho naweza nikatumia nikajikagua? Sasa ili tuweze kupima lazima tulete tafsiri chache. Lazima tulete tafsiri chache. Ngoja tuanze tuangalie kwanza Torati ama sheria kazi yake ni nini? Torati au sheria kazi yake ni nini? Torati au sheria kazi yake ni nini? Kwa hiyo twende tuanze na kwenye Warumi 3. Warumi 3 anasema namna hii. Warumi 3 mstari wa 20 anasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, yani mbele za Mungu, kwa matendo ya sheria. Alafu anasema hivi, kwa maana ama kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anasema sheria au torati au amri 10 inatusaidia sisi kutambua dhambi. Kwa hiyo nirudie tena kwa wale walio wageni. Unaposoma kwenye Biblia ukuta anasema sheria ama anasema torati, jua ama anasema amri 10, jua ni kitu hicho hicho, kwamba sheria, torati, amri 10. Zilianza amri 10, baadaye Mungu akaziongeza zikafika 613. Na kwa maana hiyo torati tukaziita torati kwa sababu inatokana na neno la Kiebrania, neno Tora, ambao kwa Kiswahili tunaita torati ama tukaita sheria, ambao kwenye Kiingereza wanaita law, sheria. Kwa hiyo anasema kwa maana ama kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa lugha nyingine, pasipo sheria, pasipo amri 10, mimi siwezi kujua hii ni dhambi ama sio dhambi. Ndicho ambacho Paulo anazungumza. Anasema pasipo sheria mimi singeweza kujua. Nisingeweza kujua kwamba okay. Hebu tupeleke kwa mfano taratibu. Hebu tuende kwenye, niende ngapi? Warumi ngapi? Tukienda kwenye Warumi, twende mstari wa 7 kwa mfano, Warumi 7:7. Anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Anasema hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Unaona hicho? Kumbuka anasema usitamani mke wa jirani yako, usitamani ng'ombe wa jirani yako, sijui na kondoo zake na mbuzi. Anasema nisingejua angalia, anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Anasema hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Kwa sababu kama torati ingekuwa haikusema usitamani, singejua habari kutamani. Kwa lugha nyingine, kwa sababu imesema, kwa sasa najua. Sijui kama unanielewa. Okay, nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano, Tanzania hatujawahi kupitia hiyo, lakini nchi zetu jirani zimeshapitia hiyo. Kwa mfano ikapitishwa sheria, amri ya hatari wanaita. Na kwa maana serikali iseme labda kwa mfano kutembea, kwa mfano jirani zetu Kenya wakati COVID imechechamaa, walipitisha sheria, nadhani ilikuwa mwisho, sikumbuki vizuri, sijui kwa saa 12, sijui saa 1, sijui saa 2 usiku mwisho kutembea. Baada ya hapo ukikutwa na polisi unashikwa. Kwa maana hiyo, kwa kama umetangaziwa kwamba kutembea mwisho saa 1 usiku, ghafla saa 2 ikikukuta huko barabarani, unakuwa una wasiwasi, una hofu. Kwa nini? Kwa sababu unajua tangazo imepitishwa, sheria imepitishwa kwamba kutembea nje usiku mwisho ni saa 1. Kwa sababu ya ile sheria kutangazwa na kwa kuwa wewe umeijua, kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi saa 2 imekukuta huko nje ya nyumbani kwako, maana yake tayari umekuwa mvunja. Kwa hiyo unatambua kwamba hapa nimevunja sheria. Kwa hiyo polisi wakiniona hapo wananikamata. Lakini kabla hawajapitisha ile sheria, ilikuwa saa 2, saa 3 usiku uko zako mtaani unatembea, unaenda kwenye kituo cha daladala, wala una wasiwasi, una shaka yote.
Kwa hiyo ina maana sheria ilivyoletwa wakasema hichi kitu ni kosa. Kwa hiyo ile sheria ndio inakuambia sasa, inakusababisha kutambua kwamba hichi ninachokifanya ni makosa. Inawezekana ulikuwa unafanya kitu pia hujui kama ni makosa mpaka sheria ilivyosema kwamba hichi kitu ni makosa. Okay, tuende taratibu. Zamani miaka ya huko nyuma, sasa sijui kama sheria ilikuwepo ama ilikuwa haipo, lakini niseme kitu hichi. Kwa mfano tunafahamu watu wa vijijini na hata mijini walikuwa mabinti zao wakifikisha miaka 12, 13, 14 wanawaoza, wanapokea mahari, watoto wanaenda kuolewa, wanaacha shule wanaenda kuolewa. Leo hii sheria zimetungwa, zimekuwa kali, serikali pia inasimamia. Kwa hiyo leo hii mzazi akiozesha mtoto, akamtoa shuleni akamwenda kumuozesha mtoto labda miaka hiyo 14, 15, 16, 17, maana yake ni kwamba huyu mzazi anajua kabisa anakuja kukamatwa. Na kwa maana hiyo sasa hivi anatambua ni kosa. Lakini huko nyuma walikuwa wanaona ni kawaida kwamba binti yake anasoma sawa, lakini ametokea mtu anasema anataka kumuoa huyu binti. Huyu mzee anakamata ng'ombe zake anauza binti. Ndio maana pia mimi sijawahi kuwaelewa wazazi ambao wanapokea mahari. Vichwa vyenu sijui. Unapokea mahari, unamuuza binti yako, tuyaache hayo. Kweli, kati ya kitu ambacho namsifu baba yangu hakuwahi kupokea mahari hata siku moja kwa dada zangu. Na dada zangu wawili wameolewa na wote baba yangu hakuwahi kupokea mahari. Nampa 5 huyo mzee. Labda wazee wengine mngeiga. Mnawalipisha watu, ndio maana kina wanadundwa kaa ngoma. Hamna hiyo. Mzee mwingine anasema sasa nitafanyaje na mimi ndio nilikuwa nimetia matumaini yangu yote. Tuache hayo. Okay, tuendelee. Kwa hiyo ina maana sheria ndio inanipa mimi kutambua nini? Dhambi. Kama sheria hamna, pasipo sheria siwezi nikajua kama ni dhambi ama sio dhambi. Hiyo ilikuwa ni kazi mojawapo ya sheria. Kwa hiyo angalia tena, nirudie Warumi 7:7. Anasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Anasema hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Anasema singalitambua kutamani kama torati ingesema usitamani. Nisingejua kuiba ni dhambi kama torati isingesema kuiba ni dhambi. Kwa hiyo anasema sheria ndio inanipa kutambua. Ndio kazi ya sheria, kukujulisha kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, usifanye. Sasa angalia kitu hichi. Ninapoanza kuzungumza hivyo tayari watu wanakimbia sema kwa hiyo kwenye neema tukiiba na tukitamani ni Kumbuka tulichokiangalia, tuliona kwamba neema inatufundisha kukataa nini. Ngoja nikakuonyeshe. Angalia Tito. Maana hivi tunakwenda mdogo mdogo. Tito 2:11. Anasema 12, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya, kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo sheria inasema usitamani. Usitamani ng'ombe ya jirani yako, usitamani nyumba yako, mfanyakazi wake, chochote alichonacho usitamani. Neema inakufundisha nini? Kukataa. Inakufundisha kukataa, inakufundisha, inakupa mbinu namna ya kukataa, kukataa tamaa, inakupa mbinu. Torati, sheria haikupi mbinu, inakwambia tu kwamba usitamani. Na unafahamu ukishaambiwa usitamani, ndani ya akili ya mwanadamu ilivyo ndo unatamani sasa. Ha? Kama uamini, umewahi kujiuliza kwa nini kwa mfano ukifunga ndo harufu ya vyakula inakolea? Ghafla hata ugali ulioungua jikoni unakuvutia. Kwa sababu umefunga. Ukishaweka mpaka, kuna namna ambavyo hali inanyanyuka ndani mwako. Sasa nitakuja kuizungumza hiyo huko mbele. Ndio maana utaona sheria haiwezi kukusaidia wewe kuwa mkamilifu, kwa sababu sheria yenyewe ndio inaamsha tamaa ya dhambi ndani mwako. Lakini neema inakufundisha, inakupa mbinu, na zaidi ya yote inakuwezesha pia namna ya kukataa tamaa, ya kushinda tamaa. Kwa hiyo ilikuwa tunaanza kuchambua kwamba kazi ya torati ni nini, sheria ni nini. Tumeona kwamba kitu cha kwanza inamsaidia mtu kutambua dhambi. Pasipo sheria hauwezi kutambua dhambi. Kwa hiyo na wewe unatakiwa utoe maisha yako kwa Bwana Yesu sasa hivi kama hujafanya namna hiyo. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zetu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Leo hii ninakupokea na kukaribisha katika maisha yangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa haya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.